Leo tunaenda kujadili sifa 6 za toxic women au wanawake hatari zaidi kwenye maisha. Wanawake hao kukutana nao mkutana bomu ambayo inaweza kulipukia muda wowote. Sifa hizi ndizo sifa hatari zaidi, ukimuona nazo binti unajua huyu ni toxic woman. Sifa ya kwanza ni drama queen. Aishiwi drama. Mwanamke yeyote asiyeishiwa drama. Scenario, leo baba kafa, kesho anaitwa kwao, kesho kutwa ampata safari, yani drama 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 drama, scenario to scenario, lengo tu apate hela. Hawa ni watu ambao sio tu wanawake hatari, ni wanawake pia wanaoishi zaidi ya maisha yao ya kawaida, hivyo ni hatari zaidi. Tena drama queen ni sawa na kukaa na bomu ndani. Lakini mwanamke asiyesamehe, mwanamke asiye na msamaha. Msamaha sio sifa ya mwanadamu. Tunasema hivi, kukosa ni sifa ya mwanadamu, kusamehe ni tabia ya Mungu mwenyewe. Sasa bahati mbaya, ukikaa na mtu asiyesamehe, wewe sio malaika, wewe ni mtu pia. Utalazimika siku ya siku kukosea. Utakapokuwa umekosea, bado atakuwa ametunza kinyongo moyoni, kwa ni wakati wowote anaweza akakulipua. Watu wanaingia kwenye matatizo magumu kwa sababu wamekaa na watu ambao wametunza mambo moyoni. Kukaa na mtu ambaye anatunza mambo moyoni ni sawa na kupanda gari la mkaa. Kwa kanuni ya gari ya mkaa, hakuna gari ya mkaa safi, ila kuna gari ya mkaa ambayo inabeba mkaa bora tu. Kwa ukikaa na mtu ambaye ana msamaha, umepanda gari la mkaa, lazima ukubali siku moja utachafuka tu. Hata ungevaa shati nzuri kiasi gani, ila maadamu umekaa nyuma ya kwenye mkaa, vumbi ile itakuchafua tu. Hivyo hivyo ni sawa na kukaa mwanamke asiye na msamaha. Lakini sifa ya tatu, mwanamke mwenye rafiki wengi wa kiume. Hii ni sifa hatari sana. Ukikuta binti ana marafiki, kati ya idadi ya marafiki zake 10, 8 ni wa kiume au 6 ni wa kiume, wa kike 4. Hawa ni wanawake hatari zaidi. Kwa nini? Wanaongozwa na mentality mbili. Moja, wanaamini wanatakiwa wawe kama mwanaume ili wa control family, au ya pili ni mtu ambaye anaamini men for pleasure. Ukiwakuta haya makundi mawili, kundi la wanawake wanaokaa na wanaume, mentality yao iko hivyo. Tatu, mentality yake inaweza ikaongezeka akawa ana mentality ya feminism, na kanuni feministi mentality yake ni devil mentality, ndio ambayo aliitumia kumconvince Eva pale Eden kuwa usawa. Kwa ukikuta mwanamke mwenye marafiki wengi wa kiume, either ana devil mentality ya kwanza, ya pili anaamini money for pleasure, tatu anaamini katika. Lakini ukikutana na mwanamke aliyeumizwa sana, ambaye background yake imeumizwa sana, nature tunasema hivi, wanaume wanatazama future. Yaani mwanamke anavyochagua mwanaume anatazama future ya mtu. Hahitaji hata kiwango cha hela zako. Mwanamke mwenye akili timamu anahitaji future yako, anahitaji long term plan yako. Ukimweleza long term plan yako, anajua kuna sehemu mnaenda au kuna sehemu hamwendi. Lakini wanaume wanavyochagua mwanamke, wanaangalia past ya huyo mwanamke. Kwa ukutana na mwanamke aliyeumizwa, moja, past yake haiishagi. Yaani ile past ni muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Historia ina nguvu sana kwenye maisha kuliko kitu chochote. Daudi anashinda vita ya Goliath si kwa sababu alikuwa na nguvu zaidi, kwa sababu ana historia ya kuwahi kumuua simba na dubu porini. Sasa mtu aliyepita kwenye mchakato wa kuumiza sana, na Disaster Vina anasema hivi, moyo ulioumizwa hauna tiba. Hata ungefanyeje huwezi ukatibu moyo ulioumizwa, labda aingilie Roho Mtakatifu kati, ila wewe wa kawaida huwezi. Kwa una jambo jipya la kumwambia mtu aliyeumizwa, huyu ni toxic woman kwa namna yoyote ile. Ukiingia naye atakupa matokeo, kwa sababu uzuri wa maisha ni kuwa ukijaribu kuingia naye kwenye mahusiano atakupa matokeo tu, ni swala la muda tu.
Ila lazima ipo siku atakupa matokeo, na matokeo yake redemption inaweza ikawa sehemu ya hadithi ya maisha yako. Mwanamke aliyeumizwa sana ni mwanamke hatari sana, kwani akili yake inakuwa inaamini kuwa wanaume wote ni sawa. Ko una jambo jipya la kumwambia. Kwa sababu gani? Anaamini kama alivyomuumiza yule ndivyo utakavyomuumiza wewe. Ko anaishi na wewe huku akijiandaa kuachika. Yaani ukikutana na mwanamke aliyeumizwa, anajiandaa kuachika toka siku anapoolewa. Ko ni toxic women. Sifa ya tano, mwanamke anayefananisha wewe na mwanaume wengine. Mwanamke yeyote ambaye anaweza kukufananisha wewe na mwanamke na mwanaume mwingine aliyewahi kuwa naye kwenye mahusiano, huyo ni mwanamke hatari zaidi, kwa sababu people the same but define different part. Watu wanaweza kuwa sawa lakini hawajawahi kuwa sawa sawa. Kwa hiyo wanapotaka tu kuwafanya muwe sawa sawa, maana yake nini? Huyo mtu hawezi kurekebishika. Na mtu anayekufananisha wewe na mwingine, maana yake nini? Hawezi kutosheka. Kwa sababu gani? Anakuwa hajaamua kutembea na neno kiasi, hajaamua kutembea na neno inatosha.
Ni kali
Asipoamua kutembea na neno inatosha, atakuumiza sana.
tena ni kali
Kwa hivi ni vitu muhimu sana. Usipojua uzuri, maisha ni kanuni. Hizi kanuni na hizi sifa usipozifuata zinakupa matokeo.
sasa wameshatoa ligi yao ya juu. Champion ya CAF.
Ukizifuata
CAF Champions ya Afrika.
zinakupa matokeo. Mwanamke mlevi au aliye na marafiki walevi. Mtu ni wastani wa watu 15 wanaomzunguka. Kwa ukigundua katika kundi lake huyo mwanamke ana marafiki wengi walevi, hata yeye, hata kama sio mlevi, na yeye pia yumo kwenye kundi hilo hilo. Kwa nini? Kanuni Suleiman anasema hivi, chuma unoa chuma, sawasawa ndivyo hivyo hivyo mtu wa unoavyo uso wa rafiki yake. Kwa kanuni, kwa lugha nyepesi, mwanamke anayeshinda na marafiki walevi ana maamuzi juu ya mwili wake. Kwa nini? Hakuna kanuni ni ile ile. Hakuna mwanamke mlevi ambaye amewahi kuwa
Wale wamewakosea nini mtu?
na uhalali wa mwili wake. Kwa nini? Kwa sababu anaamini sehemu ya mwili wake ni comeback ili apate pombe, ili apewe backup.
Wakosea kwa shida wanakuwa watumishi wa Mungu, lakini wenyewe wanatoka.
Kwa ukikutana na mwanamke mlevi, mndana bomu inaweza ikakulipukia muda wowote tu. Mwanamke mlevi hana maamuzi yoyote, kwa sababu mtu kadiri anavyolewa, ulevi direct proportional na ngono. Kwa namna yoyote hawezi kuwa mtu wa mtu mmoja, anakuwa sawa tu na mtu anayejiuza kama mtu mwingine. Mwanamke aliyelishwa sumu na single mother ni mwanamke hatari sana. Kwa lugha nyingine nasema mwanamke anayeishi na kungwi aliyeachika ni mwanamke hatari sana. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anayeishi na single mother, na bahati mbaya ameishi na single mother ambaye pia ana feminist mentality, huyo ni hatari. Kwa nini? Tunategemea yeye atadevelop zaidi kuliko hata huyo single mother. Kwa nini? Aliyeishi na kungwi aliyeachika, na yeye anajua kabisa at any time ataachika. Kwa kuna watu hawa toxic women, hizi sifa 6 mpaka 7 hizi, hawa ni watu ambao toka siku wanapoingia kwenye mahusiano wanajiandaa kuachana, kwa sababu mentality yao hawaruhusiwi kuwa na mtu mmoja. Akili yao imetengenezwa katika mazingira ambayo hayaruhusiwi kuwa na mtu mmoja. Nionyeshe mama yako au rafiki wa mama yako, nikuonyeshe tabia ya binti yake. Yaani binti ni matokeo ya mama yake, iwe haikwepi. Kwa hiyo nionyeshe mama yake au rafiki wa mama yake, nikuonyeshe tabia ya binti yake. Mama anaweza akabadilisha tabia, lakini kuna vitu ukiviona tu unajua kuwa ni tabia ya binti yake. Namaliza kwa kusema hivi, vijana hawa wote toxic women, pamoja na kuwa walikuwa wengi sana, ila Kizazi cha 2000 ndicho kimekuwa na matokeo ya toxic women wengi kuliko kitu kingine chochote. Kwa nini? Kwa sababu wana mentality ya kuachwa kabla hawajaingia kwenye mahusiano. Lakini hawa hatuwezi tukawalaumu kama tu hatujawalaumu mama zao au wazazi wao, kwa sababu kizazi cha 2000 ni matokeo ya wazazi waliozaliwa miaka 1980. Kwa ukiona mtoto wa 2000 au toxic women is ni matokeo ya kizazi cha mwaka 1980.
Sasa hivi imeharibika.
Kwa uharibifu ulianzia miaka 1980, negative impact yake au consequence yake imeanza kuonekana kwa kizazi cha watoto cha mwaka 2000.
Ipo eh?
I wish mpata kitu. Kutane tena wakati mwingine na siku nyingine tena.